Tumwage maji machache. Machache, machache, machache.
Mwaga mwaga kidogo.
Nifikiri machache
Wewe jana kuna mtu kapiga simu kutoka Nzasa, hata maji ya kuchukulia udhu hana.
Sasa hana.
Afu unataka mwaga maji yote.
Unataka umwage chumvi? Wewe vipi wewe chumvi?
Basi, basi.
Hiyo
Leo hatumwagi.
Hebu ogopa, muogope
inakasirisha.
Wewe
Mwenyezi Mungu.
Hatumwagi, hatumwagi, basi hatumwagi.
chumvi bwana, wewe vipi bwana?
Eye!
Mwananchi.
Rabbi.
Mwananchi la leo linaandika sababu Nicole kutiwa mbaroni da.
Na bwana.
Ndo nani huyo?
Nicole bwana mrembo mmoja hivi na mitandaoni, mrembo wa mitandaoni na hata kwenye filamu naambiwa
Ndo nani huyo?
Ni mwigizaji mwenzie na Zembwela.
hata ni mwigiza na Zembwela anaitwa
Ni nani huyo?
Nicole
Nicole.
Ndo nani?
Ndio utampata leo utamjua mwigizaji Nicole.
Mwigizaji. Anaigiza.
Na kauli ya bwana Ndimu amekamatwa kisa kuendesha upatu na kufanya utapeli kwa njia ya upatu kwa ule magrupu ya WhatsApp yani.
Amekamatwa. Kijumbe.
Sasa gazeti la leo la Mwananchi ukurasa wa 3 linaeleza kuwa mwigizaji na mfanyabiashara maarufu Joy Mbaga ambaye pia anajulikana kwa jina la Nicole Berry, umeelewa Berry, amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kujipatia zaidi ya shilingi milioni 100 kwa njia ya udanganyifu. Sasa Berry kwa mujibu wa afande wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro anasema alidakwa Machi 3 wakati akielekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kusafiri kwenda Lagos, Nigeria. Kashazikusanya za kutosha
Anataka kwenda kujimwaga.
kujimwaya mwaya ili awakoge kwenye mtandaoni humo nyinyi.
Wacha usitutanie. Usitutanie.
Berry huyo bwana.
Tusubiri tuone, lakini tu inawezekana tuhuma tu bado.
Ndio hiyo maana ndio maana wamemkamata.
Na sisi tunasema tuhuma
Ndio maana wamemkamata, anatuhumiwa na hiyo wamesema anatuhumiwa
limetumika.
Ndio maana niliposema nitakususpend nikastuka.
kujipatia pesa. Ndio, anatuhumiwa kujipatia pesa kwa njia mbalimbali za udanganyifu kwa kutengeneza magrupu ya upatu kwenye mitandao kinyume na sheria. Anatengeneza watu na wa uongo katika magrupu hayo ili kuwavuta wengine.
Yani kuna mtu anatoa ushuhuda kwenye grupu.
Kwamba bwana mimi nishavuta. Wakati mwingine wakiweka 100,000 baada ya mzunguko, anaonyesha watu 48 ambao unaweza kuwa wa kwanza, watatu au wa 10 kupokea.
Lazima utoe.
Unatoa mzigo.
Muonyeshe Gerard huyo Nicole picha hiyo.
Niko huyu hapa.
Au sijawahi kumuona huyu.
Kwa
Je, kumuona
Yupo.
maneno ya Ndimu akiona hivyo huwa anasema, huwa na kauli yake anasema
Lakini hii picha hii
Hiyo haijaeditiwa hiyo mende.
ni edited.
Haijaeditiwa hiyo.
wewe
Adha bin Fadhl.
Ndivyo alivyo.
Adha bin Fadhl Rab.
Edited hiyo.
Edited. Ndio alivyo huyo.
Sasa yote humo
Sio edited.
Inaonekana tu.
yote yameelezwa na Mwananchi na kwamba
Edited, wewe kuangalia.
Huyo sio edited.
walalamikaji zaidi
Edited yani hiyo picha hiyo. Imeongezeka kidogo hiyo.
Bwana.
Baadaye Lesi amekupa
Tatizo lako unajua kwa mbishi.
Zote edited hizo.
Hebu mtolee simu. Mtolee.
hata video hizi video na zenyewe una edit. Mambo ya AI.
Video hazio edited kwani?
Mambo ya AI.
Hiyo edition tu hiyo.
Sishakutana naye.
Usistuke.
Sasa wengine washakutana naye.
Nipo hapa.
Huyu bwana kashakutana naye.
Huyo akakutana naye.
Kweli?
Ana ushuhuda.
Kwa kifupi, baki na neno hili la Kiarabu.
Kwamba
Alhamdulillah.
sawa, sawa, sawa.
Ama ni kuongeze neno lingine, adha bin fadhl Rabb.
Sasa
Hadha min fadli rabbi.
Sawa.
Yani hizi ni moja kati ya fadhila
Sasa
Ya Mwenyezi Mungu.
usiendelee zaidi, usije ukakengeuka.
za Mwenyezi Mungu.
Na tayari nawaona, na mimi naangalia tu.
Na manake saumu chungu cha
Na
Chana.
tano
maki mioyo inaongelea chini, sakafu ya mioyo inatoka taratibu.
wewe ishia alhamdulillah.
Naomba nibakie nayo.
Na hapa mmetoka kuongelea kuhusu kufunga afu taratibu mnakuja. Mnakuja upande huu.
Bwana mimi naendelea.
Hadi raha.
Tuendelee.
Sasa wanasema polisi anasema ukifanya hesabu unaona baada ya muda mfupi unaweza kupata kama milioni 4 na kitu. Anatengeneza magrupu mengi, watu wanachangia, lakini magrupu ya uongo. Wewe unaingia ndio unakuwa unatapeliwa. Sasa watu zaidi ya walalamikaji zaidi ya 18 wamekwenda kuripoti kituo cha polisi wa Oyster Bay. Sasa baada ya malalamiko hayo, na jana wakamvizia anaelekea airport, akaambia bwana
Na
Hebu njoo.
tunakuhitaji.
hizi tuhuma isivyokuwa bahati zimekutana na mtu ambaye Hata kama wewe upo tu pale polisi airport una shughuli yoyote, unamkamata tu. Tuendelee, mimi nakwambia.
Sasa wanachosema wanasheria kutokana na tuhuma hizi za Nicole Berry, maoni yao wanasheria wanasema kwanza ni kwa Tanzania upatu ni kosa kisheria.
Picha linaanza.
Kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu linaweza kupelekea adhabu ya miaka 7 jela bila faini. Hata hivyo kuna vifungu vinavyoweza kuruhusu faini kulingana na mazingira ya kosa, anasema wakili mmoja anaitwa Malia. Sasa yupo Fulgence Masawe, yeye anasema kushiriki au kuendesha upatu vyote ni makosa kisheria. Ndio maana hata wanaodai hela za upatu wanapata ugumu wa kwenda kushtaki kwa sababu nao pia wanakuwa wamejihusisha na uhalifu. Unafahamu?
Sasa huyu ndo Nicole Berry maarufu.
Berry.
Maarufu kweli kweli huyo. Joyce Mbaga. Nimemwona jana kamanda mwenyewe ameamua kuizungumzia.
Muliro.
Muliro mwenyewe katoka.
Aha.
Sasa sijajua ni uzito wa kosa, maana sijajua ni uzito wa kosa au ni uzito wa mtuhumiwa. Ndio kimemfanya
Sababu milioni 100 za watu.
mtu of course nimeshaona watu wametapeliwa billions hapa. Lakini Muliro bado hakutoka. Sasa mia tu imemtoa Muliro pangoni.
Ndio.
Na Muliro amekwenda mbali, anaelezea kabisa makosa yenyewe na kilichotokea. Mimi nataka niseme kitu kimoja tu. Ni kitu kizuri kwa kweli, na hii kama fundisho. Unapopata mtu maarufu kama hivi, unatumia fursa hiyo kukanya jamii. Nadhani ndicho kilichomfuta Muliro ndani nje atoke.
Ndio. Sahihi, sahihi.
Lakini angalizo, ni juzi tu tunazungumza jinsi ambavyo watu wanaendelea kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Tena kupitia na udanganyifu unafanyika na unahalalishwa na jeshi lake la polisi hilo hilo.
Kivipi?
Nikatolea mfano wa mtu ambaye ametapeliwa kodi ya pango milioni 19. Alafu mtuhumiwa kufika polisi akakiri kosa, alafu akaambiwa aanze kulipana pale pale. Kitu ambacho pengine hata Nicole angeweza kukaa na watu wake chini, jamani basi sikilizeni hivi, kwani maana sisi tunajuana, maana huwezi kwenda kwenye group la Nicole kama hamjuani. So uende kule, unajua huwezi kucheza upatu huu kama wewe humjui yule mtu.
Ni kweli.
Hii haiwezekani. Hata kama unaunganishwa na mtu watatu au wanne, lazima umjue.
Lazima umjue.
Kwa hiyo kwa una chance.
Wengine si wanamjua kupitia mtandaoni.
Ndio imani tu hiyo, lakini haiondoi nafasi ya wao kukaa chini na kusema jamani sikilizeni, tumalizane hapa,
Imani tu wewe.
Sawa, nakubali, nimechukua.
andikishaneni hapa kama vile ambavyo wanafanya kwenye mengine. Si mnanielewa? Lakini point yangu
Awarudishie
Mimi nakuelewa
yani kwa kesi kama hii jeshi la polisi lizisimamie zote kwa uzito huo huo.
mzigo wao.
Mimi baada ya kuzungumza lile jambo nimepokea jumbe kwenye DM yangu ya watu wanaolalamika michezo hii ya watu kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu huku wakibarikiwa na jeshi la polisi katika vituo vya polisi.
kwa njia za udanganyifu.
Na juzi nilitolea mfano wa kesi ambayo iko wazi wazi pale Oysterbay. Si unanielewa sasa? Kwa hiyo jeshi la polisi liwe na fair basi. Sababu hata kwenye waandishi wa habari tunafundishwa tunaambiwa kuwa fair. Tunaambiwa kuwa fair, kuwa fair.
Kurasa za magazeti.